Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Na mtazamaji, hii ni Star TV Tanzania. Asante kwa kujiunga na sisi usiku mwingine tena hapa. Ni muda rafiki na mzuri kabisa wa kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kukusogezea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi ni muda mzuri sana mtazamaji wa kukuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo moja kwa moja yanatoka hapa mkoani Njombe na kukufikia hapo ulipo ni kupitia channel yako pendwa ya Star TV Tanzania. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye YouTube, Facebook, lakini vile vile kule Twitter unaweza ukapita huko ukaacha ujumbe wako na sisi tutausoma sawa sawa kabisa na vile ambavyo umeweza kushiriki na sisi. Lakini una nafasi pia kushiriki na sisi kwenye namba ya simu.
Naam, namba 0628555097 unaweza kutuma ujumbe wako hapo nasi tuendelea kusoma mahali hapa.
Basi kwa nafasi hii naomba nisome jumbe chache za wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Ninaye hapa Ezra Martin kutoka Iringa kule Mafinga, anasema anabarikiwa sana na somo. Asante sana, endelea kufuatilia. Emmanuel Paulo haya kutoka Katoro Geita anasema anapata vizuri sana, Mungu aendelee kuwabariki. Anasema amina, mtumishi wa Mungu, somo ni jema sana na baraka.
Amen.
Haya, anasema anabarikiwa sana. Shalom. Anaitwa Nelson kutoka Dodoma, Tanzania. Asante sana kwa wewe ambao umepata nafasi ya kushiriki na sisi kwa ujumbe wako. Hii ni ungwe tu ya kwanza ya kuwasilisha ule ujumbe ambao wewe umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Nitarejea pia hapo baadaye kukusomea ujumbe wake. Karibu sana Makrina Peter.
Naam, siku ya leo tutafungua kipindi chetu na kwaya ya Victoria SDA na wimbo unaosema Tokeni Kwake. Mara tu baada ya wao kuimba, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itakuja kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kukaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye ataendelea na somo lile ambalo tuliishia mara ya mwisho linalosema hatari kubwa kwa kiongozi.
Okay. Na Kwa kiongozi. Na leo itakuwa ni sehemu ya pili, basi endelea kutegea sikio vizuri kabisa ili uweze kuendelea kufahamu. Atakayetufungulia mkutano kwa maombi kwa siku ya leo ni mchungaji Elisha. Huyo ndio amepata nafasi leo na ndiye atakayetufungulia mkutano kwa maombi. Karibu sana mchungaji Elisha kwa ajili ya kufungua mkutano kwa maombi, na punde tu basi kwaya itakuja hapa kwa ajili ya kuhudumu. Sisi tutarejea hapo baadaye mtazamaji kwa ajili ya kuhitimisha kipindi ikiwa ni sambamba na kusoma ujumbe wako. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Tutarejea hapo baadaye.
Naam.
Na tuombe. Baba yetu mwema, mfalme wa amani, tunakusifu na kutukuza katika siku ya leo. Sisi wana na binti zako tunapokuja mbele zako tunatamani uponyaji wa kiroho na kimwili. Kupitia neno lako ambalo mtumishi wako umempa kibali cha kusoma na kuliongea, likaweze kutusogeza karibu na wokovu wetu. Lakini kupitia hili neno likaweze kuwa faraja kubwa katika maisha yetu. Endelea kumbariki mtumishi wako, akaendelee kunena zaidi na kuendelea kuwabariki watu wengi, ili ya kwamba kupitia neno hili watu wengi wakaweza kuokolewa kutoka kwenye dimbwi la dhambi. Bariki vipindi vyote, bariki hata watazamaji na wasikilizaji wanaopata fursa ya kusikia huu ujumbe, ya kwamba kwa pendo lako wakaweze kufikiwa na ujumbe, ili ya kwamba wakaweze kuokolewa. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Ewe dunia ulishawishi, ukajipatia kundi kubwa sana, wamwacha Muumba wao. Tayari wajua kwamba dunia wadanganya.
Mkono nirithi uzima milele. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, Njooni kwangu, kwangu mpate mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, Njooni kwangu, kwangu mpate mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, Njooni kwangu, kwangu mpate mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, Njooni kwangu, kwangu mpate mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Haleluya, haleluya. Naomba mketi. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki kila sehemu na kila mahala. Tunajua tunapokea meseji zenu, jinsi mnavyoendelea kutuombea na kutubariki. Kwa kweli nanyi mbarikiwe sana. Na kwa sababu mnatenga muda wenu kwa ajili ya kusikiliza mahubiri haya, hivyo Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Na mtambue kwamba kwa kweli tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. Kama tulivyosoma katika vitabu vya Ufunuo, mambo yote unayoyaona katika maandiko matakatifu, mambo yote yaliyotabiriwa yanatimia, yanatimia kwa kasi kubwa sana. Na sasa tuko katika kipindi cha Laodikia, kipindi cha siku za mwisho, ambacho ni kipindi ambacho Yesu yu karibu sana mlangoni. Ni kwa namna gani? Na ndiyo maana mahubiri haya yanakuja kwenu wapendwa watazamaji, ni kwa sababu ya upendo mkubwa ambao Mungu wetu anatupenda sana sisi wanadamu. Na ndiyo maana hataki tupotee, bali tuokolewe, tuupate uzima wa milele. Wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake, na kwa sababu hiyo yeye Mungu wetu, muumbaji wetu, anatamani kabisa kama familia moja pamoja na wanadamu tuishi pamoja na yeye. Huo ni upendo mkubwa sana. Sasa mtazamaji wangu unayenisikia, na maneno haya na mahubiri haya yamekuja kwa makusudi maalumu. Yamekuja kwa makusudi maalumu, si kwamba tu kwamba tulijipangia kusema ngoja tukafanye mahubiri. La hasha, ni sauti ya Mungu kwamba ujumbe huu uweze kuwafikia watu wake, watu wake anaowapenda, anaowajali. Wapendwa watazamaji wangu, tilia maanani na ufanyie maamuzi mara moja, wala usichelewe. Watu wengine wanaangalia ndugu na jamaa kusema kwamba waweze kusaidiana katika maamuzi. Uokovu ni wako peke yako. Wokovu ni wako peke yako. Mahusiano yako na Mungu ni wewe. Unajua Mungu anaangalia mtu mmoja mmoja, anamtazama mmoja mmoja katika ulimwengu huu. Wakati mwingine, mpendwa mtazamaji wangu, utajiona uko kama wewe duniani peke yako, kwa sababu Mungu anashughulika na wewe. Kumbe ufanye maamuzi yenye busara, maamuzi yenye hekima, maamuzi ambayo yatakufanya kwamba uishi katika ule uzima wa milele ambao Mungu amekuandalia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, somo letu lililotangulia lilikuwa linasema hatari kubwa kwa kiongozi. Wapendwa watazamaji wangu, naomba uelewe tunaposema kiongozi ni mtu awaye yote. Wewe binafsi unaweza kuwa kiongozi kwa nafsi yako mwenyewe, lakini pia unaweza kuongoza familia yako, unaweza kuwa kiongozi wa rafiki yako, unaweza kuwa kiongozi wa jamaa wanaokuzunguka kwa namna nyingi. Tunaweza kuwa viongozi katika kanisa, tunaweza kuwa katika viongozi katika jumuiya. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, sasa kiongozi ni mtu ambaye Mungu anamuhitaji ili aweze kutimiza mapenzi yake. Pendwa mtazamaji wangu, Kama tulivyosoma huko mwanzo kwamba askofu kama mwangalizi amepewa dhamana kubwa kuwa wakili wa Mungu, kuwa wakili wa Mungu kwa watu wake. Maana yake ni nini? Si kazi nyepesi, ni kazi nzito sana. Maana yake wewe unabeba sheria ya Mungu, unabeba amri za Mungu, unabeba maagizo yote Mungu ambayo anataka wanadamu wayapate. Kiongozi wa namna hiyo Mungu anamtaka awe yeye binafsi pia na wale anaowaongoza wazijue sheria za Mungu, wajue maagizo ya Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa sababu wewe ni mwangalizi, wewe ni wakili. Wakili, wakili maana yake nini? Ni kwamba unasimama badala ya Mungu. Badala ya Mungu kuzungumuza, sasa anataka wewe uzungumuze. Na utazungumzaje maneno ya Mungu? Ni kupitia Biblia, kupitia maandiko matakatifu, kupitia neno lake ambalo Mungu amempatia mwanadamu, lililoandikwa kwa uweza wako, lililovuviwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu halijaja kwa ajali, halijaja kwa ajali kwamba limetokea tokea tu hivi hivi au msomi fulani akaandika. Hapana, ni mpango wa Mungu mwenyewe kwamba atupatie neno lake ili kupitia neno hili tupate uzima wa milele. Kumbe kiongozi amebeba dhamana kubwa ya sheria za Mungu. Kwa sababu tunasema sheria, maana yake maneno mengine yote katika Biblia ni kujaribu kueleza sheria za Mungu, kueleza amri za Mungu zilivyo na tunavyotakiwa kuziishi kwazo. Kumbe pendwa mtazamaji wangu, angalia haya. Kiongozi amebeba dhamana kubwa sana, kwa sababu kupitia kiongozi, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwasikiliza viongozi, wanapenda kuwasikiliza mawakili ambao wanasimama badala ya Mungu. Wanapenda kuwasikiliza wachungaji, wanapenda kuwasikiliza watu ambao wanahubiri neno la Mungu, wainjilisti, wote hao, kwa sababu wamepewa dhamana kubwa. Unaona? Kumbe angalia, si mchezo wa gololi. Pendwa mtazamaji wangu, si kama mchezo wa gololi. Kuwa kiongozi si kama mchezo wa gololi, kama vile tulivyokuwa tunacheza zamani. Amebenjua gololi yangu, amebenjua gololi yangu, hebu piga, ameshinda, ameingia kwenye shimo, safi kabisa. Hiyo ndio ilikuwa ni michezo ya zamani tulikuwa tunacheza. Au nyinyi lege, hey, hey, unarukaruka lege. Wapendwa watazamaji, kuwa kiongozi ni dhamana kubwa sana, kwa sababu unawaongoza watu kwenda uzimani. Haleluya, haleluya. Kuwa kiongozi unawaongoza watu kwenda uzimani. Wapendwa watazamaji wangu, kuna watu ambao wanahitaji kabisa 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 kupata maneno toka kwa kiongozi wake, kwa sababu wakati mwingine yeye hajui kusoma na kuandika, hawezi kusoma Biblia vizuri, hawezi kusoma vitabu vya roho vizuri, hivyo anamsikiliza kiongozi wake. Na mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kweli kabisa kiongozi ni mtu muhimu, kwa sababu kupitia yeye tunaweza kupata uzima wa milele au la. Tunaweza kupata uzima wa milele au la. Wapendwa watazamaji, angalia jambo hilo. Lakini neno la Mungu linatuhitaji kila mmoja awajibike kuwa makini kupitia neno la Mungu, kwa sababu tunaishi katika nyakati za hatari sana, nyakati za hatari sana ambazo tunazoishi. Kwanza tunahitajika tujiponye nafsi zetu, tujiponye nafsi zetu, kila mmoja ajiponye nafsi zake. Sasa mpendwa mtazamaji, Mungu mwenyewe huwainua viongozi ili wawe mfano wa kushika amri za Mungu na kuwaongoza watu waende katika hizo amri.
Na watazamaji wangu, ninapozungumza amri ni zile ambazo Baba yetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, aliziandika kwa mkono wake akamkabidhi Musa. Hizo ndizo anazozisema katika neno la Mungu kwamba hizi Mungu anapomuinua kiongozi anatamani. Katika kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17 utaziona zile amri. Jiwe la kwanza Baba wa mbinguni aliandika, usiwe na miungu mingine. Mungu alisema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu alisema usilitaje jina lake bure. Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Hii kwenye jiwe la kwanza. Wanafunzi, nasisitiza hili. Nasisitiza hili. Jiwe la pili, Mungu akasema waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ndizo amri ambazo Baba muumba wa mbingu na nchi aliziandika kwa mkono wake. Na kiongozi, tunaposema kiongozi, lazima azibebe hizi amri na yeye aishi kwazo, na wale anaowaongoza wazifuate kama zilivyo, wazifuate na azisisitize. Hakuna chenga hapa, hakuna chenga hapa. Tunapaswa kuwaongoza watu, kwa sababu kama tusipowaongoza tukadharau moja ya amri hizi, tunawapeleka watu jehanamu, tunawapoteza watu. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia dhamana kubwa ya kiongozi. Wakati mwingine hizi amri zinaweza kuwa zimekosewa huko nyuma. Sasa sisi kama viongozi tunaoishi leo hii tumetambua kwamba zimekosewa na hii ni amri ya Mungu. Sasa lazima tufanye mabadiliko, kwa sababu kiongozi ni mtu anayekubali kufundishika, ni mtu anayekubali kukubali ukweli, hang'ang'ani uongo, anakubali kutii ukweli. Haleluya, haleluya. Pendwa mtazamaji wangu, angalia. Na ndiyo maana hata Mungu alimpa Joshua moyo mkubwa. Anasema hivi katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7, anasema uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kumbe mafanikio kwa kiongozi ni pale anapokuwa upande wa Mungu. Haleluya. Kiongozi, wewe kama ni askofu, wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni mwinjilisti, lazima umeze hilizi ya kwamba mimi nimemmeza Yesu. Haleluya. Nimemmeza Yesu ndani ya tumbo langu, huyo nitakuwa upande wake kufa na kupona. Haleluya. Kufa na kupona. Tetea sheria ya Mungu, tetea amri za Mungu, tetea maagizo ya Mungu. Wewe uko salama. Kwanza uko upande wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote. Haleluya. Una wasiwasi gani? Yeye ndiye amebeba uzima wetu, yeye amebeba maisha yetu, huyo Yesu. Hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi. Tetea sheria ya Mungu, tetea maagizo ya Mungu, kwa sababu Mungu amekuweka ili usimame kwa hiyo. Usimame kwa hiyo. Ukiwa legelege, mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kupotea katika giza. Unaweza kupotea katika giza. Mimi namfurahia sana yule askari kamanda aliyekuwa akiongoza kikosi kule Uganda wakati wa vita. Alipoona amekabiliana na maadui uso kwa uso, Akawaambia wale askari ambao anawaongoza, akasema laleni chini, mtaklo mita 100 kwenda mbele. Na askari wakasikia sauti ya kamanda wao, wakaklo mita 100 kwenda mbele. Alafu akawaambia, kwa sababu tuko kwenye msitu, hawa watu si muda mrefu watamimina risasi mahali hapa na mabomu. Akawaambia wale watu askari wanaowaongoza, twendeni upande wetu wa kulia. Wakageuka kwenda upande wa kulia ambako hakuna msitu. Baada ya dakika moja mabomu yalimiminika mahali pale. Lakini mabomu yale yaliyomiminika hayakukuta mtu, hayakuua mtu, kwa sababu watu wote wamekwenda upande wa pili, walisikia sauti ya kamanda wao. Ndivyo mpenda mtazamaji wangu, lazima tusikie sauti ya mwisho ya Yesu anavyotuambia sasa imetosha, achana na ibada hii ambayo haina maana, haina maana, imewekwa kwa hila za shetani. Fuata sabato yangu, fuata maagizo yangu, achana na ibada za sanamu, achana na ibada za wafu, achana na kila kitu ambacho kimekataliwa, njoo upande wangu. Kamanda Yesu anaposema hiyo, sisi kama askari, sisi kama viongozi tukubali kugeuka mara moja. Si muda mrefu mabomu, dunia itawaka moto. Dunia itawaka moto. Pendwa mtazamaji wangu, dunia hii tunayoifurahia itafika, itawaka moto. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, tunapaswa kugeuka, kufuata ukweli uliomo katika Biblia. Kiongozi, mchungaji, wewe askofu, geuka, kwa sababu si muda mrefu dunia itawaka moto. Ukigeuka utaponya maelfu ya watu, utaponya maelfu ya watu, kwa sababu Mungu anahitaji watu waokolewe. Haleluya! Sasa upendo wa watazamaji wangu, Suleiman ambaye alikuwa amechaguliwa kama kiongozi, hebu tuangalie kile ambacho Suleiman alichofanya. Unajua wakati huo Daudi alikuwa mzee. Sasa akatamani mtoto wake Suleiman aweze kuwa mfalme. Unajua Suleiman aliomba jambo jema sana. Anasema aliomba hekima. Mungu huwainua watu. Suleiman aliomba hekima aweze kuwaongoza watu. Ikaonekana kwamba Suleiman ameomba kitu kilicho chema, kwa sababu alisema nitawaongozaje watu hawa ambao ni wengi na mimi ni mtoto mdogo, sina uwezo, sina busara, sina hekima inayotakiwa, nitafanya nini? Naomba Baba wa mbinguni unipe hekima ili kuwaongoza watu hawa na hatimaye waweze kukuona wewe, waweze kuurithi uzima wa milele. Sasa sikiliza maneno yanayopatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5 hadi 14. Tutasoma haraka haraka. Anasema, na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadri ulivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, Ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Mema na mabaya. Manake aliomba azijue sheria zake Mungu ambazo zinakupa uwezo wa kupambanua hili jema, hili baya, hili ovu, hii ni dhambi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Hawezi kujua hukumu pasipo kujua sheria ya Mungu. Anasema hivyo, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Pendwa mtazamaji wangu, mstari wa 13, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Wewe ukienda katika njia zangu, Mungu anasema, wewe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu, kuyashika mausia yangu na amri zangu zile nilizozisoma, amri 10 na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Haleluya, haleluya! Nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Pendwa mtazamaji wangu, Suleiman aliomba kitu kilicho chema na Mungu akasema nitakupa, kwa sababu umeomba ili kuongoza taifa hili wanijue mimi na kwenda katika sheria zangu na amri zangu. Umeomba kitu jema ili uweze kuwahukumu watu hawa ipasavyo kwa haki. Umeomba kitu chema. Pendwa mtazamaji wangu, baraka zikaja kwa Suleiman. Baraka zikaja kwa Suleiman. Badala ya kwamba ni hekima tu, Mungu akampa mali na vitu vingi. Na kama inavyosema Biblia, hapatainuka mfalme kama Suleiman, Mungu aliyemjalia mambo makubwa. Mpendwa mtazamaji wangu, na hata ukisoma katika kitabu cha Wafalme 4 pale mstari wa 29 na 34, anasema Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Suleiman ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwisraeli na Heman na Kalkoli na Dada wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka, kwa sababu Suleiman alibeba sheria za Mungu, alibeba amri za Mungu zile 10. Wapendwa watazamaji wangu, kiongozi yoyote lazima akubali kuzibeba sheria za Mungu, amri za Mungu zile 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwelezi ulioko Lebanoni hata isopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Suleiman, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Haleluya! Mungu unapokubali kuyatii mapenzi yake, sheria zake, amri zake, anakuinua. Mungu anakuinua. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, ukikubali kuyatii mapenzi ya Mungu, Mungu anakuinua. Sheria zake, amri zake, Kwa kila kiongozi, kwa kila askofu, kwa kila mwangalizi, kwa kila mchungaji, kwa kila mtu lazima azibebe sheria za Mungu, maagizo yake na amri zake kwa moyo wake wote. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Angalia Sulemani aliyeomba hekima, Mungu akambariki sana kwa sababu aliomba kitu chema. Aliomba kitu chema, kutii na kufuata na kuambia wanadamu wenzake sheria ya Mungu. Unajua uwezo wa hekima ya Sulemani, tungelisema leo hii maana yake alikuwa na madigrii ya kila aina. Alikuwa na madigrii ya kila aina, kama habari za misitu, kama za habari za wadudu, kama habari za wanyama, kama habari za mimea ya kila aina, kama ni sauti za namna tofauti tofauti, basi Sulemani alikuwa nazo. Uwezo huo alipewa na Mungu. Kwa sababu gani alipewa uwezo huo? Ni kwa sababu kama kiongozi alikubali kuzitii sheria za Mungu na kuambia watu wazifuate na kuzitii. Wapendwa watazamaji wangu, sasa angalia, tunapoishi katika ulimwengu huu lazima tuishi kwa ujanja, kwa hekima na busara. Unajua kunguru ni mwelevu. Anapokula kitu la hali ameinama kichwani tu, ameinama chini tu, anaangalia chini, anadonoa mwindi pale, anadonoa mkia wa panya pale, sijui anafanya nini. Haiwezekani. Kunguru anakula, anasimama, anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia huku, kwa sababu maadui ni wengi. Maadui ni wengi. Tunapofanikiwa katika maisha, ujue kwamba hata shetani anakuja kuweka kiti chake mahali hapo. Mahali hapo. Tumesoma habari hizo vizuri sana katika kitabu cha Ufunuo kwamba shetani anakuja kuweka kiti chake cha enzi mahali hapo. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, unatakiwa kuwa makini sana unapoishi katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu. Usifikiri shetani anafurahia mafanikio yako. Hafurahii hata kidogo. Sulemani Mungu amembariki. Shetani akasema, Mungu amembariki yule. Sasa na mimi hebu ngoja, ngoja nimnyang'anye baraka hizo. Akatengeneza kiti chake karibu na shetani. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, angalia haya mambo jinsi yalivyo. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu atusaidie. Na kwa sababu hiyo tunapofanikiwa tuangalie mwendo wetu na maisha yetu. Kwa mfano Ufunuo 2 pale mstari wa 13, Ufunuo 2 pale mstari wa 13 anasema, Ufunuo 2 mstari wa 12 na 13 anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Kumbe Pergamo, kama tulivyowahi kujifunza huko nyuma, wapendwa watazamaji wangu, Pergamo maana yake ni mwinuko. Ni kanisa, ni kipindi maalumu ambako kanisa lilipendelewa na serikali kuanzia mwaka 313 mpaka mwaka 538. Watawala wale wa Roma, wakakubali wengine hata kubatizwa na kuingia katika kanisa. Katika kanisa. Ujue kwanza kanisa limepitia katika shida. Kama mnakumbuka, katika mwaka wa 100 mpaka 313 kuna wafalme wengi walileta vurugu kuwaua Wakristo wengi, Wakristo wengi sana. Wale wote waliokuwa kimbele mbele kutangaza habari njema za Injili waliuawa na wafalme hawa wa Roma. Kumbe kanisa lilikuwa katika msukosuko sana.
Ukina Diocletian wale maempala wale waliua sana, hawakupenda Ukristo uenee. Na kwa sababu hiyo Wakristo wengi waliishi kwa mashaka. Walikuwa wakiogopa kwa sababu ya kuuawa. Serikali ilikuwa na nguvu na kutishia. Lakini baadaye mwaka 313 tunaona yule Diocletian alifariki na mambo yakageuka, akatokea mfalme mwingine anaitwa Konstantino. Huyu mfalme Konstantino alichukua madaraka na akakubali kuwa Mkristo na akalipendelea kanisa. Kumbe kanisa likainuka, likapata mafanikio na ustawi mkubwa, mpaka ruzuku ya serikali ikawa inasaidia kujenga makanisa. Kumbe kanisa likastawi, Wakristo wakawa na amani na furaha na maisha mema. Na viongozi hawakuwa na mashaka sasa kwamba maisha sasa yamekuwa ni shwari. Na kwa sababu ni mafanikio, unajua shetani anasema ni kama malaika wa nuru anayejigeuza geuza. Anajigeuza. Alipokuwa akiwapambana na Wakristo katika kipindi cha nyuma, aliona kwamba nguvu yake inashindwa. Japo anaua, lakini Wakristo wengi wanaibuka na kumfuata Yesu. Sasa akasema ni kuridhiana. Sasa akageuka, ikaonekana ni amani. Sasa haya ndio maangamizi makubwa sana. Huyu mfalme Konstantino ndiye aliyeshawishi kuachana na ibada ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, na akaweka siku ya Dominika ambayo ni Jumapili, ambayo leo hii watu wengi tunaifuata. Historia hiyo ambayo tumeendelea kuizungumza sana, kwa sababu historia ni 2 mara 2 ni 4. Kilichotokea ndicho hicho. Kilichotokea ndicho hicho. Vitabu mbalimbali vya dini na historia mbalimbali imeeleza juu ya badiliko hili. Tendo la kubadilisha, kuacha siku ya saba ya juma na kuweka siku nyingine, lilikuwa ni pigo mbinguni. Pigo mbinguni. Hawa walionekana wamefanikiwa Wakristo katika kipindi hicho, lakini tendo hilo lilileta athari kubwa sana ulimwenguni. Danieli 7 mstari wa 25. Na katika Danieli 7 mstari wa 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Wapendwa watazamaji wangu, athari hiyo ndiyo itatugharimu hata sisi katika uzima wa milele. Itatugharimu hata sisi katika uzima wa milele. Kwa sababu gani? Katika kipindi hicho ndipo ibada za sanamu ziliingia. Katika kipindi hicho ndipo ibada za misa za wafu ziliingia ndani ya kanisa. Na matokeo yake, kwa sababu unapoasi sheria moja unasababisha uasi wa sheria nyingine. Unajua shetani ni kama yule wale wanaowinda. Anasema anaingia kwa sababu tundu ni dogo, ukamruhusu aingie kwenye tundu hilo dogo, akaingia ndani, basi mwisho anaingia moja kwa moja ndani. Moja kwa moja ndani. Sasa ndivyo hivyo shetani aliporuhusiwa tu kwamba sheria ya Mungu imevunjwa moja, akaingia mzima mzima. Na ndio maana leo hii, wapendwa watazamaji wangu, inatugharimu. Kumbe haya yote yanafanana. Yanafanana. Suleiman Mungu amemuinua. Watu wa mataifa wote wanakuja kushangaa hekima ya Suleiman aliyokuwa nayo. Mafanikio makubwa Suleiman ameyapata katika ulimwengu. Katika ulimwengu. Na matokeo yake huyu shetani akatengeneza kiti karibu na Suleiman. Kwa sababu Anakwenda kwa kutumia mazingira yako. Shetani ni mwerevu sana, anatumia akili yako, anatumia yale yale maisha yako, vile vile unavyovizoea, ili kuambatana na wewe, ili hatimaye uvunje maagizo ya Mungu. Suleiman aliacha amri za Mungu baada ya mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa. Suleiman aliacha amri za Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 11 hadi 13 anasema, neno la Bwana likamjia Suleiman kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililokuambia Daudi baba yako. Nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Kumbe hapo unaona jinsi gani Mungu alimpa sheria, alimwambia ukienda katika sheria zangu nitakuwa pamoja nawe. Nitakuwa pamoja nawe. Wala nyumba hii uliyoijenga sitaondoka. Sitaondoka. Wapendwa watazamaji, tunajenga makanisa makubwa. Mungu anathamini sadaka zetu. Lakini tunapoacha sheria ya Mungu, Mungu anaondoka. Mungu anaondoka. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 pale sasa utaona jinsi Sulemani anavotanga mbali na sheria ya Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 11, Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni. Yeye si mtawala, mapesa yako ndani yake, kila kitu kipo katika maisha, maisha bora sana. Sulemani anasifiwa kila sehemu. Sasa Sulemani anafika mahala akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao. Hawa waabudu sanamu msiingie kwao, hawa wapagani msiingie kwao, wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda wanawake wageni, kuwapenda. Akawa na wake 700. 700. Yani alikuwa na roho ya kupenda. Sijui ilikuwa ya namna gani. Yeye huyu, njoo bwana wewe mke wangu, huyu mke wangu, huyu mke wangu, yani mpaka 700. Sasa fikiria 700 wanawake ni kijiji kikubwa. Akawa na wake 700 binti za kifalme, kwa sababu shetani anamchochea ndani ya moyo wake, oa mwingine, oa mwingine, huyu ni mrefu, huyu ni mwembamba, huyu ni mnene, huyu ana shingo nyembamba, huyu ana dimples, huyu ana miguu mizuri, huyu, yani yeye shetani anamuingizia mambo. Angalia huyu, angalia huyu, umeona macho yake, njoo wewe, njoo wewe. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300. Masuria manake ni wale ambao wakuja na kuondoka kidogo. Masuria 300, na wakeze wakamgeuza moyo. Wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake. Unajua unapokuwa mzee, ule ustahimili kila kitu naamini amini, kwa sababu najua kwamba hapa nisipoamini amini nitapungukiwa mambo kadhaa. Unaona? Na ndio maana aliwaamini wake wale, aliwaamini wale wanawake ambao wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine. Wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreth, mungu mke wa Wasidoni, na Milkom, chukizo la Waamoni. Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
Wapendwa watazamaji wangu, Sulemani akamjengea, angalia shetani anavyosukuma. Sulemani akamjengea Kemosh, chukizo la Wamoabu, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki, chukizo la wana wa Amon, na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu ya moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari za jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagizo yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaulalua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Wapendwa watazamaji wangu, angalia sasa, angalia Sulemani akafuata miungu mingine, akavunja sheria za Mungu, akavunja amri za Mungu. Ndivyo ilivyo hata leo hii. Kiongozi anapoacha amri za Mungu, shetani humtawala. Kiongozi anapoacha amri za Mungu, shetani humtawala, na hivyo huambukiza kwa wale wote wanaotawaliwa, kwa sababu watu wamevunja sabato ya Mungu ya kweli kupitia viongozi. Sasa mpendwa mtazamaji, tutashikia mambo mengi na ya ajabu na ya ajabu, kwa sababu shetani mmemruhusu aingie, na ndiye akiingia yeye mahali hapo patakuwa ni machafuko. Ufunuo 18 pale mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Hapa Babeli inaambiwa imeanguka. Kwa sababu gani? Wameasi sheria za Mungu, wameasi maagizo ya Mungu kama Sulemani. Wameacha yale Mungu aliyowaambia wayafuate, wameacha. Wameingiza maibada ya sanamu, wameingiza ibada za wafu, wameacha sabato ya Mungu ya kweli iliyoandikwa katika Biblia, wamechagua siku yao wenyewe. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kwa nini sasa Babeli imekuwa ngome ya mashetani? Mpendwa mtazamaji wangu, tutaendelea katika sehemu yetu ya tatu. Jambo hili ni jema kwa sababu lipo kwa ajili ya kutufundisha na kutubadilisha kama viongozi, kama mawakili ambao Mungu ametupatia tuweze kuishi kwa kuwaongoza watu katika sheria yake. Wangapi wanasema, Yesu nisaidie, mimi kama kiongozi nimekubali kufanya mabadiliko na kuzitii sheria zako na amri zako. Naomba Yesu nisaidie. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Kristo, tunakushukuru Mwokozi kwa yote unayotenda kwa ajili ya maisha yetu. Baba, kupitia somo hili jitwalie wana na binti zako wakufuate wewe Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu, kufuata sheria zako na amri zako. Baba, tupe msaada huo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba hayo, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka. Naam, lilikuwa somo linalohusu hatari kubwa kwa kiongozi. Nimepata kuelewa kwamba kiongozi ana kila sababu ya kuzitii amri za Mungu.
Naam.
Kwa sababu kiongozi akipotea tu, basi hata wale wanaomfuata wanapotea pia.
Naam, kundi zima linakuwa limepotea.
Naam.
Na kwa mantiki hiyo nakukumbusha pia kwamba una nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi kupitia nambari yetu ile ya simu Tresfora, sio?
Makrina.
Makrina Peter.
Naam.
Ni 0628 55 50 97.
Ndio. Naam.
Tuma ujumbe wako nasi tutaendelea kusoma mahali hapa.
Haya.
Lakini sambamba na hilo nikukumbushe kuwa mtazamaji, endelea kutufuatilia kwa siku tatu tu za wiki, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, saa 1 mpaka saa 2 usiku hapa Star TV.
Naam, basi asante sana. Huyo ni Makrina Peter, mimi ni Dickson Kanyika, kwenye lugha ya alama pale tunaye Tresfora Ngandi. Mtazamaji, asante na tukutakie usiku mwema. Kwa heri.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.